Majina yangu naitwa Flaviana Joeli, mwanamke mwenye umri wa miaka 28. Nilibahatika kuolewa miaka 10 iliyopita nikiwa bado msichana mbichi katika umri wa miaka 18 tu. Niliolewa na mume wangu kipenzi Ibrahim, ama kama ambavyo yeye alikuwa anapenda kuitwa Ibra, ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye benki moja maarufu ambayo iko katikati ya jiji la Dar es Salaam. Kabla Ibrahim hajanioa, tulikuwa tumedumu kwenye uchumba kwa kipindi cha takriban mwaka mmoja, na kipindi hicho nilikuwa nasoma chuo kikuu kimoja cha uhasibu hapa Posta, Dar es Salaam. Nilikuwa ndio kwanza nimeanza mwaka wa kwanza. Mara baada ya ndoa kupita, mimi pamoja na Ibra tulihamia Mbezi Beach kwenye nyumba yetu ambako tuliishi pamoja mpaka tulipokuja kutengana kwa sababu ambazo ndizo hasa zilizonifanya nitafute nafasi hii ya kutubu hadharani na kukiri kwa kinywa changu mwenyewe yote ambayo nimeshawahi kuyafanya. Nimesukuma kuja kusimulia mkasa wangu huu kwa sababu nahitaji watu wajifunze kupitia maisha yangu na Ibra. Nahitaji watu wajifunze kupitia mimi. Najisikia aibu sana kusema kweli, na najikaza tu kwa sababu nataka wanawake wenzangu waelewe kilichonitokea na kamwe wasifuate njia kama ambazo mimi nimeshawahi kuzipita. Lakini pia iwe funzo kwa wanaume, hasa wale ambao wako ndani ya ndoa. Nasikitika kwamba nimekuwa kikwazo kikubwa sana katika maisha ya Ibra, mwanaume ambaye nilitokea kumpenda kwa moyo wangu wote, lakini kwa sababu ya mapungufu ya kibinadamu ambayo nitaeleza baadaye, niligeuka kuwa mwiba mkali kwenye maisha yake Ibra. Nilisema tangu mwanzo kwamba nitaendelea kusema kwamba sijawahi kutokea kumpenda mwanaume kama ambavyo nilikuwa nampenda Ibra. Lakini sasa hata sielewi ni kitu gani kilichosababisha haya yote yatokee. Kusema ukweli, najisikia uchungu sana ndani ya moyo wangu. Najisikia uchungu hasa nikiwatazama wanangu Joel, James pamoja na Mahiza ambao bado walikuwa wanahitaji malezi ya baba pamoja na mama. Lakini kwa kukosa akili kwa mama yao, yani mimi, leo watoto wangu wanateseka. Na siwezi kabisa kumlaumu Ibra kwa sababu alijitahidi kwa kadri ya uwezo wake kufanya yale ambayo mwanaume yeyote anapaswa kufanya katika ndoa. Ingawa pia nakiri kabisa kwamba Ibra alikuwa na udhaifu mkubwa ambao ndio ulisababisha leo hii nipate nguvu ya kuja kutubu hadharani na kwa sauti ya wengine ambao waume zao wana matatizo kama ambayo alikuwa nayo mume wangu mimi Ibra, lakini hawana popote ambapo anaweza kusema. Naamini kabisa kwamba kutubu kwangu na kueleza ukweli wa kila kitu kwenye maisha yangu kutakuwa ni chachu ya mabadiliko katika nyumba nyingi na kutaokoa ndoa nyingi. Nadiriki kusema kabisa kwamba ukimya unaua. Naamini kabisa kwamba kuna wanawake wengi sana ambao wanakufa taratibu kwa sababu hawataki kuyasema matatizo ya ndoa zao hadharani. Hawataki kuzungumza nini ambacho kinawasibu kwenye ndoa. Matokeo yake wanazalisha matatizo mengine kwa waume zao ambayo mwisho wake ni kama huu ambao ulinitokea mimi. Na kama kujiua isingekuwa ni dhambi, hakika najisemea kabisa kwamba ningeyakatisha maisha yangu mwenyewe, lakini naogopa kile ambacho nitakwenda kukutana nacho siku ya Kiyama. Naamini kabisa kwamba kwa kuyasimulia haya yote, angalau kidogo sasa nitapunguza mzigo ulionielemea ndani ya nafsi yangu. Nawaomba radhi wote mlioumizwa na matendo yangu, na hata wale ambao mtakaoumizwa na ushuhuda huu pia, hasa kipenzi changu Ibra na watu wote wanaotufahamu, na kubwa zaidi kwa mama yangu ambaye matendo yangu yamemfanya dharaulike na kila mtu, kwa sababu kupitia matendo yangu mimi mama yangu alionekana kama alishindwa kabisa kunilea. Lakini pia naomba Mungu wangu anisamehe sana, na nitaendelea kumlilia kila siku kama ambavyo nilivyofundishwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Mwakatobe, ambaye ndiye aliyeniongoza katika sala ya toba. Karibu sana katika sehemu ya kwanza. Simulizi yetu inaitwa Kutubu Kwangu, na tunamuona kabisa msichana Flaviana Joel anasimulia mkasa wake kwamba anajuta kwamba aliishi maisha ambayo hayakumpendeza kabisa yeye pamoja na mume wake Ibra.
Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii nzuri inaitwa Kutubu Kwangu. Flaviana Joel anajuta mambo gani? Karibu sana tuanze kuianza vizuri kabisa simulizi hii nzuri. Ilikuwa ni asubuhi iliyokuwa na mvua kubwa ambayo ilisababisha hali ya taharuki kwa wakazi wengi wa jiji la Dar es Salaam ambao hawa tulikuwa tunategemea usafiri wa daladala. Nakumbuka vizuri kabisa ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2003. Naikumbuka vizuri kabisa tarehe hii kwa sababu ambayo baadaye nitakuja nikueleze kwa nini naikumbuka vizuri tarehe hii. Nilikuwa nimebeba begi langu begani na kujikunyata pembeni ya kituo cha daladala cha Morocco kwenye makutano ya barabara ya Ali Hassan Mwinyi pamoja na Old Bagamoyo. Kwa sasa inaitwa barabara ya Mwai Kibaki. Nilikuwa nasubiria tu usafiri wa kuelekea chuoni Posta. Daladala siku hiyo zilikuwa za taabu kweli kweli, kwa sababu kulikuwa na hali ya hewa ambayo hii ilisababisha foleni kubwa karibu kwenye barabara zote za jiji la Dar es Salaam. Na kama unavyojua Dar es Salaam, mvua ikinyesha kidogo tu basi barabara haipitiki kabisa kutokana na foleni. Ilikuja daladala ya kwanza iliyokuwa inaelekea Posta, lakini hii ilikuwa imejaanza kweli kweli kiasi cha watu wengine kwa wananing'inia mpaka mlangoni kabisa. Nikashindwa kuipanda daladala hiyo. Ikaja daladala ya pili, nayo ilikuwa katika hali ile ile pia. Ikanibidi sasa niendelee kusubiria. Mvua nayo ilikuwa inaendelea tu kunyesha. Safari hii mvua ilikuwa inaambatana na upepo uliosababisha wote ambao tulikuwa tumejibanza pale kituoni kuanza kulowana. Nilikuwa natamani sana hata kurudi nyumbani, kwa sababu ukiachilia mbali kero ya mvua, lakini pia muda nao ulikuwa umekwenda sana. Nikiwa najishauri cha kufanya, gari dogo Toyota Carina ilikuja na kisha kusimama pale kituoni ambako mimi nilikuwepo. Ilisimama jirani kabisa na pale ambapo nilikuwa nimesimama mimi. Kioo cha upande wa kushoto kikashushwa na kisha tukamsikia dereva alikuwa anatuambia kwamba kama kuna wanaoenda Posta basi alikuwa anahitaji kuwabeba watu wanne tu kwa sababu daladala zilikuwa zinasumbua. Mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kulifikia gari hilo dogo nzuri. Nikawahi kufungua mlango wa mbele na kujitoma kabisa ndani. Abiria wengine pia wakafuata na kuanza kugombania, lakini kwa sababu gari ilikuwa na uwezo wa kubeba abiria wanne tu, watatu nyuma pamoja na mmoja mbele, basi ilibidi wanne tu ndio tuingie na wengine wabaki. Kusema ukweli, nilijiona kama nilikuwa na bahati kubwa kweli kweli. Nilimgeukia dereva na kisha kumsabahi, na huko nilikuwa namshukuru kwa msaada wake aliyokuwa amenipatia. Abiria wengine nao pia walifanya vile vile kama ambavyo mimi nilikuwa nimefanya. Akaondoa gari na safari ya kuelekea Posta ilianza. Na kwa kuwa sote tulikuwa tumelowana, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na story na mwenzake. Kila mmoja alikuwa anajifuta maji tu kutokana na mvua ambayo alikuwa amenyeshewa pale kituoni. Safari ilikuwa inaendelea tu taratibu, na kutokana na foleni na mara baada ya muda mrefu hatimaye tulifika Posta, na kila mmoja alifungua nauli yake na kutaka kumpatia dereva. Lakini dereva mwenyewe alikataa kabisa na kutuambia kwamba alikuwa ametusaidia tu, kwa hivyo tusimlipe. Tulimshukuru sana kusema kweli, na sote tulishuka kwenye gari na kila mmoja aliendelea tu na 50 zake. Mara baada ya hilo gari kuondoka sasa, nilikumbuka kwamba kumbe nilikuwa nimesahau begi langu lenye madaftari. Lilikuwa na vitabu pia pamoja na vifaa vyangu vingine vya kusomea shuleni. Nikajikuta nilikuwa nachanganyikiwa ghafla. Nikawa najilaumu kweli kweli kwa uzembe ambao nilikuwa nimeufanya. Ikabidi sasa nianze kulifukuzia lile gari kwa nyuma, lakini tayari nilikuwa nimeshachelewa. Lilikuwa limeshajichanganya na magari mengine, hali iliyonipa wakati mgumu kweli kweli kulitambua, kwa sababu kulikuwa na magari mengi pia aina ya Carina pale Posta, na tena yote yalikuwa yanafanana. Ikabidi sasa nitoe simu yangu mfukoni, lakini nikashindwa hata kuitumia. Yote ni kwa sababu sikuwa nazijua kabisa namba za dereva. Nikajikuta sasa nilikuwa naishiwa nguvu kabisa. Safari yangu yote haikuwa na maana tena, kwa sababu nisingeweza kabisa kwenda chuo nikiwa sina vifaa vya kusomea. Na kwa kuwa bado mvua ilikuwa inamwagika, Nilisogea kwenye korido ndefu za posta mpya pale na kujibanza pamoja na watu wengine wengi ambao walikuwa wamejisitiri na mvua pale. Nikiwa bado naendelea tu kujiuliza cha kufanya na kitu gani, simu yangu ilianza kuita. Nilipotazama namba ya mpigaji ilikuwa ni namba ngeni kabisa kwangu. Sina kawaida ya kupokea namba ngeni za simu ambazo nilikuwa sizijui. Lakini siku hiyo nilipokea ile namba haraka mara moja tu na kuiweka sikioni. Halo? Halo, nani mwenzangu? Samahani, unamfahamu mtu anaitwa Flaviana Joel? Ndiyo namfahamu, kwani vipi? Kuna watu niliwapatia lift leo asubuhi kwenye gari langu muda mfupi uliopita. Sasa kuna mmoja amesahau begi lake la vitabu hapa. Nilipopekua ndani ndio nikaikuta hii namba ya simu imeandikwa nyuma ya kitabu kimoja. Sasa nilikuwa naomba umpatie nambari yangu, mwambie kwamba nitafute ama nipatie nambari yake nijue namna gani namfikishia begi lake. Alizungumza vile dereva wa gari ile Kalina kwa sauti ya kiungwana mno kwenye simu. Nilishusha pumzi kusema kweli. Nilishusha pumzi na kuacha tabasamu. Nilimwambia kwamba mimi ndio nilikuwa ni Flaviana. Nikamsikia alikuwa anashika kidogo na kisha akaniuliza niko wapi kwa muda ule. Nilipomweleza akaniambia kwamba nimsubirie pale pale atakuja. Ni kweli bwana, mara baada ya kama dakika 5 hivi ile Karina ilipaki upande wa pili wa barabara. Akanipigia simu na kuniuliza kama nilikuwa naiona gari. Nikatoka mbio mbio na kisha kukimbia kuvuka barabara. Na kwa kuwa bado mvua ilikuwa inaendelea kunyesha, nilipolifikia gari lake akanifungulia mlango nikaingia mpaka ndani na kukaa kwenye siti ile ile ambayo nilikuwa nimekaa asubuhi. Nilimgeukia na kisha naye akanitazama mpaka macho yetu yalipogongana. Ah, pole sana kwa usumbufu, aliniambia vile huyu kaka kwa sauti ya kiungwana kabisa. Niliacha tabasamu hafifu na huku nilikuwa naendelea tu kujifuta maji ya mvua. Nilimwambia kwamba mimi ndio nilikuwa napaswa kumpa yeye hiyo pole, kwa sababu licha ya kunipatia lift bure kabisa kutokea Morocco mpaka hapa Posta, lakini pia nilikuwa nimempatia kazi nyingine ya kunitafuta kuniletea begi langu la vitabu. Akanipatia begi langu na kuniuliza wapi ambako nilikuwa nakwenda muda ule. Mimi naenda chuoni pale tu jirani na mnara wa askari. Unasomea nini? Nasomea uhasibu. Na usafi sana. Mimi pia nilisomea uhasibu pale pale IFM, sasa hivi nafanya kazi benki. Alizungumza pale huyu dereva, na uko naye sasa aliyekuwa na tabasamu akaniomba kama sitojali basi anisindikize jirani na chuo kusudi nisiendelee kuloana na mvua. Nilikubali haraka na kumshukuru sana kaka huyu. Aliwasha gari na kwenda mpaka mbele kidogo. Aligeuza gari na kurudi barabarani. Akawa sasa anaendesha gari taratibu na huku tulikuwa tunapiga stories hapa na pale tu. Ndani ya kipindi kifupi tu ambacho nilikuwa nimekaa na huyu kaka, nikajigundua kwamba yule kaka alikuwa ni mtu mmoja mstaarabu kweli kweli. Hakuwa na maneno mengi. Alikuwa anajiheshimu na anaheshimu watu wengine bila kujali umri, jinsia ama hali ya kiuchumi. Watu aina hii wengi wanapatikana Njombe kule kwake na Felix Mwenda. Akanisogeza mpaka jirani na chuoni kwetu, akalitoa gari barabarani na kupaki pembeni, na huku bado mvua ile kubwa ilikuwa inaendelea tu kunyesha. Nilikuwa nataka nishuke, lakini akaniambia kwamba nisubiri mvua ipungue kidogo, kwa sababu yeye hakuwa na haraka sana kule ambako alikuwa anaelekea, kwa sababu hata ofisi ambayo alikuwa anafanyia kazi ilikuwa jirani na pale tu. Tofauti na wanaume wengi ambao kila siku nilikuwa nakutana nao katika pilika pilika zangu, yeye wala hakuonyesha kabisa papara ya kuniomba nambari zangu za simu, na wala hakuonyesha kabisa nia ya kutaka kunitongoza, na hasa ukizingatia kwamba licha ya umri wangu mdogo ambao nilikuwa nao, lakini pia nilikuwa nimejaliwa uzuri wa kipekee kuanzia sura mpaka umbo pia. Mvua ilipungua na hatimaye iliisha kabisa. Nikarudia tena kumshukuru yule kaka ambaye mpaka muda ule wala sikuwa najua kabisa alikuwa anaitwa nani. Tuliagana vizuri kabisa, nikashuka kwenye gari lake na kuanza kutembea haraka haraka kuelekea chuoni bila hata kugeuka nyuma. Japokuwa nilikuwa nimechelewa, nilipoingia darasani nilikuta wanafunzi wachache tu walikuwa wameshafika. Nikajua kabisa kwamba sababu ya wanafunzi wengi kutokufika ilikuwa ni ile mvua. Na kwa kuwa jana yake sikumaliza kazi ambayo tulikuwa tumepewa pale chuoni, sikutaka kupoteza muda wangu. Nilikaa kwenye kompyuta yangu na kuendelea tu na kazi. Bado kumbukumbu za yule kaka zilikuwa zinaendelea tu kuja na kupotea kwenye ubongo wangu. Hata sijui ni kwa sababu gani, lakini nahisi ni kwa sababu ya uungwana ambao alikuwa amenionyesha ndani ya muda mfupi tu ambao nilikuwa nimekaa naye.
Nikajikuta sasa nilikuwa naanza kumzoea na kutamani kama niendelee tu kumuona ama kuisikia sauti yake. Haikuwa ni kawaida yangu kabisa kuvutiwa kirahisi namna ile na mwanaume katika historia ya maisha yangu. Wanaume ndio ambao walikuwa wakinipapatikia mimi kutokana na uzuri ambao nilikuwa nao. Wala mimi sijawahi kabisa kufanya hivyo hata mara moja. Nilibaki najishangaa kwamba hali hii sasa imenitokea namna gani. Nikajitahidi sana kujitoa kwenye mawazo kama hayo bila mafanikio. Kila ambapo nilikuwa nafumba macho, sura ya huyu kaka ilikuwa inanijia akilini mwangu na kujikuta nilikuwa na tabasamu. Na kibaya zaidi, wala hakunipatia namba yake ya simu, na sikuwa nikijua kabisa nafanya kazi wapi, zaidi ya kuniambia tu kwamba ofisi yao ilikuwa jirani na chuo chetu. Basi ghafla nikakumbuka kitu ambacho kikanifanya nitabasamu pale pale. Nilikumbuka kwamba muda mchache uliopita yeye ndiye aliyekuwa amenipigia simu wakati niliposahau mkoba wangu kwenye gari. Haraka haraka sasa nilitoa simu yangu na kuanza kuangalia kwenye namba ambazo zilikuwa zimeingia. Macho yangu yalitua kwenye namba yake. Nikaitazama kwa muda na kisha nikaiandika pembeni ya kitabu changu cha financing. Nilifanya kama najaribu kumtumia hela kwa njia ya mtandao kusudi nione jina gani ambalo litatokea. Mara baada ya kubonyeza bonyeza namba fulani, likatokea jina la Ibrahimu Mnasi. Nilitabasamu tena na kushusha pumzi ndefu tu. Kumbe anaitwa Ibrahimu. Nilijisemea vile tu na huko nilikuwa na save nambari yake. Kama kuna mtu angekuwa anafuatilia kile ambacho nilikuwa nafanya muda ule, angeweza kudhani labda pengine nilikuwa nataka kurukwa na akili. Angalau sasa roho yangu ilitulia, kwa sababu nilijua kwamba naweza kumpata endapo nikihitaji kuwasiliana naye. Mvua ilikuwa imekatika kabisa. Wanachuo wengi walikuwa wanakuja darasani na baadaye kidogo sasa walimu waliwasili. Tukaanza masomo japo ilikuwa ni kwa kuchelewa siku ile. Masomo yaliendelea mpaka saa 8 za mchana. Tulitoka kwa ajili ya chakula cha mchana na kisha tukarejea tena darasani na mpaka saa 10 ambapo kwa kawaida ndio huwa unakuwa ni mwisho wa vipindi. Tukatawanyika na mimi nikaongoza mpaka kwenye kituo cha daladala cha posta ambacho hicho kila siku ndio huwa napandia magari ya kurudi kwetu Kinondoni. Kama ilivyokuwa asubuhi tu, usafiri pia jioni hii ulikuwa ni shida. Hatimaye sasa nilipanda daladala, ingawa ilikuwa ni kwa kugombania sana. Safari ya kurejea nyumbani ilianza. Njiani bado kumbukumbu juu ya Ibrahim zilikuwa zinaendelea tu kunisumbua kusema ukweli. Nikajiapiza kabisa kwamba jioni nikamaliza kazi zangu zote nyumbani, basi lazima nitampigia ili kusudi nisikie sauti yake nzuri. Mara baada ya kusota kwa muda mrefu kwenye foleni, hatimaye sasa tuliwasili Moroko. Nilishuka na kuvuka barabara nikateremka kidogo kuelekea nyumbani, kwa sababu hatukuwa tukiishi mbali sana na hicho kituo. Nilipofika nyumbani sasa siku hiyo sikutaka kabisa story na mtu. Nilipitiliza mpaka chumbani kwangu na mara baada ya kupumzika kidogo nikaenda kuoga na kurudi tena sebuleni kusubiria chakula cha usiku, kwa sababu tulikuwa na desturi ya kukusanyika familia nzima kila jioni. Tulipomaliza kula sasa, haraka haraka nikarudi chumbani kwangu na kujifungia. Nilichukua simu na kujitupa kitandani. Nikatafuta namba ya Ibrahimu na kumpigia, na huku nilikuwa nimeshajiandaa nini ambacho nitazungumza naye. Simu ilipoita kidogo tu ilipokelewa pale pale. Nikajikuta nilikuwa nasisimka mno mara baada ya kusikia sauti ya Ibrahim. Mapigo ya moyo wangu yakawa sasa yananienda mbio kweli kweli. Halo? Halo kaka Ibrahim. Na mnazungumza na nani? Ibrahim aliniuliza pale kwa sauti ambayo ilikuwa imetulia mno. Nilizidi kuchanganyikiwa mtoto wa kike. Nilishusha pumzi ndefu na kujitambulisha. Nilipomkumbusha tu mazingira ambayo tulikuwa tumekutania, akanikumbuka pale pale na kunichangamkia. Ehe, umelijuaje sasa jina langu jamani? Na jamani, si ulinitajia wewe mwenyewe ama umeshasahau? Nilimdanganya vile. Nikamsikia alikuwa anaguna kama vile mtu aliyekumbuka kitu hivi, na kisha tuliendelea tu na mazungumzo. Nilimwambia kwamba nilikuwa nimempigia simu kusudi kumshukuru kwa wema wote ambao walikuwa wamenifanyia siku hiyo. Alifurahia kweli kweli na kuniambia kwamba nisijali. Tuliendelea kuzungumza mambo ya hapa na pale. Mimi nilikuwa ndio mzungumzaji sana. Nilichokuwa nikitaka ilikuwa ni ukaribu wake na kumzoea tu Ibrahim, jambo ambalo lilikuwa limeshaanza kuonekana kwamba litafanikiwa kwa jinsi ambavyo alikuwa ananichangamkia. Baadaye sasa mazungumzo yaliisha. Nilimtakia usiku mwema na kisha nilikata simu.
Nilishusha pumzi ndefu na kuanza kushangilia moyoni tu. Hata sijui ni kwa sababu gani nilikuwa nimefurahia sana kuzungumza na Ibrahim. Na kama hiyo haitoshi, nilimtumia hata meseji nzuri fupi ya kumtakia usiku mwema, naye akajibu ndani ya muda mfupi tu baadaye. Nikalala na kukumbatia mto wangu na kujoto tamu lilikuwa linaendelea tu kuzunguka kwenye mwili wangu. Niseme tu wazi kwamba mpaka hapo nilikuwa nimeshampenda Ibrahim tangu nilipomwona kwa mara ya kwanza kabisa. Na sasa nilikuwa tayari kufanya chochote kwa ajili yake, hata ikibidi kujitongozesha ili mradi awe mpenzi wangu tu. Naomba watu wasinielewe vibaya, kwa sababu najua kwa jinsi mila za Kitanzania zilivyo, kwa inakuwa ni vigumu sana mwanamke kueleza hisia zake za kimapenzi kwa mwanaume. Tumezoea tu kwamba sisi ni watu wa kutongozwa basi. Wapo wengi tu ambao walikuwa wakiwapenda watu fulani, lakini kwa sababu ya kukosa ujasiri wa kuwaambia wakajikuta wakiwa wanaolewa na watu ambao wala hawakuwahi kabisa kuwafikiria kwenye maisha yao. Niliamua kujitoa muhanga mtoto wa kike. Nikajiapiza kabisa kwamba lazima nimpate Ibrahim tu, wala kilichokuwa kinanizuzua haikuwa ni gari yake ambayo alikuwa nayo, au wala haikuwa ni kazi yake ambayo aliniambia kwamba anafanya kazi benki. Ilikuwa ni mapenzi ya dhati tu ndio ambayo yalikuwa yananisukuma mpaka kupata ujasiri wa namna ile. Nilikuwa nimetokea kumpenda sana Ibrahim. Niliendelea tu kumfikiria Ibrahimu mpaka usingizi uliponipitia baadaye. Kesho yake asubuhi nikawahi na kuamka kama kawaida yangu na kujiandaa kwa ajili ya kwenda chuo. Nilipomaliza kuvaa sasa, niliwaaga baba pamoja na mama kama ambavyo ilikuwa kawaida ya kila siku, na kisha nilitoka na kuanza kutembea kuelekea kwenye kituo cha daladala. Siku hiyo hakukuwa na mvua kama ilivyokuwa jana yake, ingawa kila kona kulikuwa na matope tu. Kumbukumbu juu ya Ibrahim zikanijia na kujikuta nilikuwa na tabasamu tu mwenyewe. Nilitoa simu yangu kwenye mkoba na kisha kutafuta namba yake. Nilimpigia Ibrahim. Muda mfupi tu baadaye simu ile ilipokelewa. Nilimsalimia kwa adabu na kisha kumuuliza kama alikuwa ameamka salama. Akanijibu kwamba yuko vizuri kabisa na kwa muda ule alikuwa anajiandaa kuelekea kazini. Mimi mwenyewe naelekea Moroko kupanda daladala. Na sasa kwa nini usinisubiri nikupatie lifti? Kwani hautachelewa sana? Nilijibaraguza vile ili kusudi asinione kama nilikuwa najirahisisha kwake. Akaniambia kwamba wala hatachelewa. Mara baada ya dakika 10 tu kupita atakuwa ameshafika. Tuliagana na kisha nilikata simu na huko nilikuwa na furaha ya ajabu ndani ya moyo wangu. Nilitembea haraka haraka mpaka kituoni. Nilitafuta sehemu tulivu na kisha kukaa, na huko macho yote yalikuwa upande ule wa Ibrahimu ambako alitokea jana yake. Nilitoa kioo changu kidogo ambacho huwa natembea nacho kwenye mkoba wangu na kisha kujiangalia usoni. Nilijiweka sawa na kuendelea tu kumsubiria Ibrahim. Kweli bwana, dakika 10 baadaye gari la Ibrahim lilifika pale kituoni. Alipunguza mwendo na kisha kusimama, na huko alikuwa anashusha kioo. Na kwa kuwa tayari nilikuwa nimeshamuona, niliinuka haraka haraka na kisha kumfuata. Akanifungulia mlango wa mbele, nikaingia na kisha kukaa. Mambo? Ibrahimu akanisalimia vile na ukatabasamu pana lilikuwa limeupamba uso wake vizuri kabisa. Ibrahimu alikuwa na mvuto wa kipekee kweli kweli machoni kwa mtu yoyote. Nikajihisi mkondo kama wa umeme unapita kwenye mwili wangu na kusambaa kwenye kila kiungo. Nilimjibu na huku na mimi nilikuwa naacha tabasamu pana pia. Akaondoa gari na safari ya kuelekea posta ilianza. Mazungumzo ya kawaida yaliendelea tu, na huko mara kwa mara nilikuwa nageuka na kisha kumtazama Ibrahimu usoni, na kila macho yetu yalipokuwa nakutana, moyo wangu ulikuwa unaripuka mpaka nikawa najistukia mwenyewe. Kwa kuwa siku hiyo hakukuwa na foleni kubwa sana barabarani, mara baada ya dakika kadhaa sasa tayari tulikuwa tumeshafika posta. Akanipeleka mpaka jirani na chuo kwetu, tukaagana na kisha akaondoa gari kwenda kazini kwake. Nilimsindikiza tu kwa macho Ibrahimu mpaka alipopotea kwenye upeo wa macho yangu. Nilitembea haraka haraka kuingia chuoni na huko moyo wangu ulikuwa na furaha ya ajabu. Siku hiyo hata akili zangu hazikuwepo kabisa kwenye masomo kabisa. Nilikuwa nawaza tu jinsi ya kumwingiza Ibrahimu kwenye 18 zangu, kwa sababu nilikuwa naona kabisa moyo wangu ulikuwa umeshampenda. Muda wa lunch mchana ulipofika, nilimtumia message Ibrahimu na kumwambia kwamba kama ana nafasi basi anaweza kuja tule wote tu, mimi nitamlipia. Akanijibu kwamba alikuwa na kazi nyingi siku hiyo, kwa hivyo asingeweza kabisa kutoka. Kwani kazini huwa natoka saa ngapi?
Wanatoka saa 11. Kuna mahali nilikuwa naomba unisindikize, utakuwa na nafasi? Ya nikitoka huwa nakwenda nyumbani moja kwa moja tu, kwa hivyo usijali, nitakusindikiza tu. Alizungumza vile Ibrahimu bila hata kuhoji ni wapi ambako nilikuwa nahitaji anisindikize, wala sikuwa na safari yoyote msikilizaji. Nilikuwa nahitaji tu kuwa karibu naye. Kichwani nikapata akili kwamba nitamwambia kwamba nisindikize ufukweni kuchukua mchanga kidogo wa bahari kwa ajili ya kumpelekea mama yangu. Nilipanga tukifika ufukweni nitamfanyia vituko mpaka mwenyewe achanganyikiwe na mimi. Muda wa lunch ulipopita nikarudi tena darasani. Nilikuwa naona kama muda hauendi haraka hivi. Hatimaye sasa jioni muda wa kutoka ulifika. Nilikusanya kila kitu changu na kisha kutoka. Nilimpigia simu Ibrahimu kwamba atanikuta namsubiria pale pale ambapo alikuwa amenishusha asubuhi, na kwa kuwa mimi nilikuwa nimewahi kidogo kutoka chuo, ikanibidi sasa nianze kumsubiria Ibrahimu kwa zaidi ya dakika kama 40 hivi. Kwangu hiyo wala haikuwa ni kazi kubwa. Hatimaye sasa mara baada ya dakika kadhaa nikaliona gari lake lilikuwa linakuja taratibu pale ambapo nilikuwa nimekaa. Alishusha kioo chake na macho yetu yaligongana na wote tulitabasamu tu. Haraka haraka niliingia kwenye gari na kukaa pembeni ya Ibrahimu. Nilimgeukia naye sasa akanigeukia. Wote tulikuwa tunatazamana. Mambo, alivunja ukimya Ibrahimu. Nikamjibu na huko nilikuwa naachia tabasamu pana, na yeye sasa alitabasamu na kuyafanya meno yake meupe yaonekane vizuri kabisa. Sio siri, nilijikuta nilikuwa nampenda sana Ibrahimu kusema ukweli. Nilimwambia kwamba nilikuwa nataka nisindikize baharini nikachukue mchanga kwa ajili ya mama, akaniagiza, lakini wala hakuwa na kipingamizi chochote kaka wa watu. Aliwasha gari na kisha kuanza kuendesha taratibu. Tulikuwa tunaelekea baharini upande wa hospitali ya Ocean Road. Njiani tulikuwa tunapiga stori za hapa na pale. Akawa ananiuliza kuhusu masomo yangu na kunisisitiza kwamba nikaanze kusoma kwa sababu elimu ndio ilikuwa ni ukombozi wetu. Tulifika baharini vizuri kabisa, akatafuta sehemu nzuri ya kupaki gari pembeni ya barabara na kisha tulishuka. Nikaona ule ndio muda mwafaka wa mimi kufanya kile ambacho nilikuwa nahitaji. Samani, kwani hata nikitaka kuogelea kidogo si utanisubiria eh? Wala usio na wasiwasi kabisa, kwani huwa unapenda sana kuogelea? Ya, mimi napenda sana kuogelea. Nilizungumza vile na huku moyoni nilikuwa nafurahia kweli kweli, kwa sababu kile ambacho nilikuwa nahitaji kilikuwa kinakaribia kabisa kutimia. Ibrahimu akanisindikiza. Tulishuka kwenye ngazi za ukingo wa bahari mpaka chini kabisa, ambako huko haikuwa rahisi kabisa kwa wapita njia kutuona. Basi naomba geuka kule mara moja nibadilishe nguo. Nilizungumza pale na huko nilikuwa najichekesha mwenyewe. Ni kweli kabisa Ibrahimu aligeuka na kisha kunipatia mgongo. Nikavua suruali yangu ambayo nilikuwa nimevaa na kubaki na taiti. Juu nikavua blouse na kubaki na sidiria tu, na kisha nikachukua mtandio mwepesi na kujifunga juu kidogo ya kifua. Nilifanya vile kwa makusudi kabisa kwa sababu nilikuwa najua kwamba nitakapoingia kwenye maji na ule mtandio utanichora kabisa mwili mzima na kulifanya umbo langu zuri la kuvutia lionekane vizuri kabisa. Nikaanza kutembea taratibu kumfuata Ibrahimu ambaye yeye bado alikuwa amenipatia mgongo vile vile. Tayari nimeshavua. Nilizungumza vile na huku nilikuwa namgusa begani Ibrahimu. Aligeuka na kisha kunitazama. Mshtuko aliokuwa ameupata haukuweza kabisa kujificha. Alinitazama kuanzia juu mpaka chini kama ndio kwanza alikuwa anakutana na mimi kwa mara ya kwanza. Nikajua kabisa kwamba kwa utazamaji kama ule alikuwa ameshaingia tayari kwenye mtego. Vipi tena, mbona umedua? Nilimuuliza vile, lakini hakuwa na jibu zaidi ya kutabasamu tu. Niligeuka na kisha kuanza kutembea kwa maringo kuelekea kwenye maji, na huku nilikuwa najitingisha kwa makusudi kabisa. Ibrahimu alizidi kupagawa zaidi. Nilipoingia kwenye maji nilianza kuogelea kiasara hasara, na huku nilikuwa namuita Ibrahimu naye aje tuogelee, lakini yeye alikataa kwamba hataogelea. Bado alikuwa anaendelea tu kunitazama kwa macho ambayo haya yalikuwa yamebeba ujumbe mzito ndani yake. Sikuogelea sana siku ile. Nilichukua mchanga kidogo na kisha kuweka kwenye mfuko kama geresha tu, na kisha nikatoka zangu kwenye maji. Na kwa kuwa nilikuwa nimevaa taiti pamoja na sidiria peke yake, na huku juu nilikuwa nimejifunga mtandio mwepesi, umbo langu lilikuwa linaonekana vizuri kabisa. Uzalendo ukamshinda Ibrahimu na kisha akanitamkia, na kumbe umeumbika kama hivi.
Da, hisia mpenzi wako basi atakuwa na faidi sana. Nilisheka sana kwa furaha kwa sababu kile ambacho nilikuwa nakitaka nilikuwa naona kabisa kilikuwa kinaenda kutimia. Tayari Ibrahimu alikuwa ameshaanza kuonyesha dalili zote kwamba alikuwa ananihitaji kimapenzi. Unajua sisi wanawake wengi huwa tunapenda sana kusifiwa. Na mtu akishaanza kukusifia basi unajirahisisha kwake vizuri kabisa. Lazima mwisho wake mnakuwa wapenzi. Baadhi ya wanaume wengi wanajua udhaifu wetu kama huu, na wamekuwa wanapita nao humo humo kukidhi haja za miili yao. Basi bwana, nikazidi kuringa mtoto wa kike, nikamtoa wasiwasi kwamba hakuna mtu yoyote ambaye ananimiliki kwa muda ule. Mimi niko single tu. Unasema kweli kwamba uko single? Ndiyo, kwa nini huamini kama mimi niko single? Au unajua bwana, wanawake wengi wazuri kama wewe mara nyingi huwa hawawezi kabisa kuwa single. Na tena wengine wanakuwa na mpenzi zaidi ya mmoja. Wala mimi siko hivyo kabisa. Wazazi wangu ni wakali sana na hawapendi kabisa najihusishe na mambo kama hayo. Na ndio maana nimeamua kuweka nguvu zangu zote kwenye masomo. Nilizungumza vile na huko nilikuwa narembua tu macho yangu mazuri, kauli ambayo ilionyesha kumfurahisha kweli kweli Bwana Ibrahim. Kwa kuwa sikuwa na nguo nyingine za akiba, ikabidi sasa nivae nguo zangu zile zile juu ya zile ambazo zilikuwa zimelowana. Tukatoka na Ibrahimu na kuanza kutembea kuelekea kwenye gari. Tayari akili za Ibrahim zilikuwa zimeshabadilika kabisa, kwa sababu hata wakati tulikuwa tunatembea alikuwa anataka nitangulie mimi mbele kidogo, alafu yeye akawa ananitazama kwa nyuma kwa kuibia hivi. Nilijua hilo na mimi nilikuwa nazidisha vituko zaidi. Basi tulifika kwenye gari tukaingia na safari ya kurudi nyumbani ilianza. Mazungumzo kati yangu na Ibrahimu yalianza kubadilika taratibu. Sasa alikuwa ananiuliza mambo mbalimbali kuhusu maisha yangu, kuanzia vitu ambavyo nilikuwa napenda na vitu ambavyo pia sikuwa navipenda. Ratiba yangu ya maisha ya kila siku pia alikuwa ananiuliza, pamoja na mambo mbalimbali kuhusu maisha yangu. Vyote nilikuwa namjibu kila kitu ambacho alikuwa anahitaji kujua. Hatimaye sasa tulifika Morocco. Alisimamisha gari kituoni na kisha tuliagana. Nilipotaka kushuka akaniita jina langu. Niligeuka na kisha kumtazama. Kuna jambo nitakwambia baadaye kwenye simu, tafadhali naomba usikatae. Alizungumza vile Ibrahimu na huku alikuwa amevaa uso uliokuwa na ujumbe mzito sana kwangu. Nilitabasamu na kumtoa wasiwasi na kushuka kwenye gari. Chukua na hizi hapa zitakusaidia kidogo kwenye matumizi yako madogo madogo. Alizungumza vile Ibrahimu na huku alikuwa ananipatia noti kadhaa za shilingi 10,000 10,000. Nikazipokea na kumshukuru. Nikabeba furushi langu la mchanga na kuanza kuondoka kuelekea nyumbani. Naye aliwasha gari na kuondoka zake maeneo yale. Na kwa kuwa ule mchanga wala sikuwa na kazi nao, nilipofika mbele kidogo niligeuka na kisha kumwangalia Ibrahimu. Nilipoona kwamba alikuwa ameshaondoka, niliutupilia mbali ule mchanga na kuanza kuchekelea tu ujanja ambao nilikuwa nimeutumia mpaka kumwingiza Ibrahimu kwenye mtego. Nilipofika nyumbani sasa, nilipitiliza bafuni kuoga na kisha nilibadilisha nguo na kutulia chumbani kwangu tu nikiwa naendelea kumwaza Ibrahimu. Mara simu yangu ilianza kuita. Nilipotazama nani ambaye alikuwa anapiga, alikuwa ni Ibrahim. Nilitabasamu na kuipokea simu ile. Nilikuwa na shauku kubwa kweli kweli kutaka kumsikia alichokuwa anataka kuniambia ni kitu gani. Alianza kwa kunisalimia, lakini safari hii alikuwa anazungumza kwa sauti tulivu kabisa ambayo hii ilikuwa imebeba hisia nzito ndani yake. Nilimchangamkia vizuri kama kawaida yangu. Akaniuliza kama nilikuwa nimeshalala, nikamjibu bado, nilikuwa nasubiria nile chakula cha usiku na kisha nifanye kazi ambayo nilikuwa nimepewa chuo. Oh, napenda sana mtu anayejali masomo yake. Kazania sana elimu, unajua tena ndio urithi wetu. Alizungumza pale Ibrahimu na kisha tuliendelea tu na mazungumzo ya hapa na pale. Bado shauku yangu ya kutaka kusikia anataka kuniambia kitu gani ilikuwa ni kubwa. Lakini cha ajabu sasa mpaka ananiaga wala hakuwa ameniambia kitu chochote ambacho alikuwa ameniahidi jioni ile wakati akinishusha kwenye gari kwamba ataniambia, na akanisihi kabisa kwamba nisimkatalie. Mtoto wa kike uvumilivu kanishinda kabisa. Ikabidi nimuulize. Maskini ya Mungu Ibra alibabaika sana na kuisha kuchekacheka mpaka alipokata simu tu. Nilichogundua ni kwamba Ibrahimu alikuwa ananipenda na alikuwa anataka kunitongoza, lakini aibu zilimjaa mkaka wa watu. Inavyoonekana hakuwa ni fundi wa kutongoza kabisa kama walivyo wanaume wengine. Hata hivyo, kwa kuwa mimi ndio nilikuwa nyota wa mchezo, Nikajiapiza kumfanya aweze kutongoza ili azima yangu iweze kutimia. Alipokata simu nilianza kumchokoza kwa meseji. Nilimwambia kama ameshindwa kuniambia basi anitumie hata meseji. Akanijibu kwamba jambo lenyewe ni la kawaida tu, wala nisiwe na wasiwasi, ataniambia. Lakini bado sikuwa nimekubali. Niliendelea kumganda tu kama ruba kusudi aniambie. Kuna muda mwingine pia nilikuwa nimeanza kuhisi kwamba Ibrahimu hakuwa ni mwanaume wa kawaida kwa kile ambacho alikuwa anakifanya, kwa sababu mategemeo yangu yote nilikuwa nadhani kwamba Ibrahimu angenitongoza. Lakini sasa matokeo yake mwisho wa siku alikata simu bila hata kunitongoza, na hata tulipokuwa tunachati pia hakutaka kabisa kufanya vile. Mwanamke mimi wakati mwingine nikaanza kujistukia. Nilikuwa natamani nikutana naye na kuanzisha mazungumzo ya kimapenzi. Sikupenda kabisa kila tunapokutana ama kuzungumza kwenye simu. Yeye kila muda alikuwa anasisitiza tu masuala ya elimu. Nilikuwa nampenda sana Ibrahim. Nilikuwa nampenda. Na kila siku nilikuwa naamini kabisa kwamba hata yeye mwenyewe alikuwa ananipenda, japokuwa hakutaka tu kuniweka wazi. Hisia kali za mapenzi bado zilikuwa zinaendelea kuchoma moyo wangu. Nilikuwa natamani sana Ibrahim leo au kesho aniambie tu maneno ya kimapenzi, na mwisho wa siku mimi na yeye tuwe wapenzi, tupendane kama walivyokuwa wapenzi wengine. Ibrahimu, mbona sasa unanifanyia hivi? Mbona hutaki kuniambia ukweli? Kila siku ananirusha roho tu jamani. Nilikuwa najiuliza maswali kama hayo kana kwamba Ibrahimu alikuwa amesimama mbele yangu. Sikujua kitu gani ambacho kilikuwa kinamfanya Ibrahimu kuchukua muda mrefu kabla ya kuniambia ukweli juu ya hisia ambazo alikuwa nazo juu yangu. Na sio kwamba Ibrahimu hakuwa ananipenda. Nilikuwa nimegundua kwamba naye pia alikuwa ananipenda sana tu, kwa sababu hata macho yake yalikuwa yanadhihirisha hilo. Sasa alikuwa anataka niambie kitu gani? Nilikuwa nazidi kujiuliza tu. Na kuna muda mwingine sikutaka Ibrahimu anitongoze, kwa sababu sisi wanawake wanapomfanyia mwanaume mambo mengi ya kimapenzi na huku anazidi kumwonyesha ishara zote za kimahaba, mwanaume hatakiwi kabisa kukutongoza, bali anatakiwa kufanya mambo yote kama wapenzi, yani leo kukushika kiuno, kesho kukubusu mdomoni. Hiyo ndio huruka yetu wanawake. Na kama unapata nafasi ya kumwonyesha mwanaume kila kitu alafu baadaye akaja kukutongoza, watu nashangaa kweli kweli, kwa sababu kitu ambacho watu wanakitarajia ni kuona tu mwanaume anaanza kuonyesha mapenzi kwa vitendo, yani kukushika hapa na pale na mambo mengine mengi ya kimahaba kama hayo. Na mimi mpaka kufikia hapo tayari nilikuwa nimeshamuonyesha Ibra ishara zote kabisa, lakini yeye alikuwa anaishia kunisifia tu. Japokuwa nilikuwa nazifurahia sifa zake, lakini bado nilikuwa nahitaji atamke maneno ya kimapenzi. Nilikuwa nahitaji Ibra ajaribu kunitongoza na mimi kumkubalia tu. Ibrahimu hakutaka kabisa kufanya vile. Kitu ambacho kilikuwa kinanikera zaidi ni pale ambapo tunapokutana na kuzungumza, halafu alikuwa ananiuliza kuhusu masomo yangu tu. Ibrahimu hakutakiwa kabisa kufanya kama hivyo. Alikuwa anatakiwa kunionyesha kwamba yeye alikuwa ni mwanaume ambaye anajiamini. Alikuwa anatakiwa kuniambia maneno ya kimapenzi, kwa sababu hicho ndicho kitu ambacho pekee nilichokuwa nakitarajia kutokea kwake. Na inawezekana atakuwa anataka nini, lakini haiwezekani kabisa. Sasa mbona kila nikimwambia twende sehemu tunakwenda? Na mbona kila nikimwambia kwamba fanya hiki na anakubali kufanya? Sasa ni kwa nini hataki kunitongoza ama nimekuwa mbaya? Bado nilikuwa naendelea tu kujiuliza maswali mengi, lakini sikuwa napata majibu. Na kuna kipindi nilikuwa nainuka kutokea kitandani na kufuata kioo changu. Na nilipokuwa nakifikia nilikuwa naanza kujiangalia huko nikiwa na nguo, na mwisho wa siku navua nguo zote kabisa na kuendelea kujiangalia. Umbo langu bado lilikuwa ni bora vile vile. Sura yangu bado ilikuwa ni sura ya kuvutia kweli kweli, na nilikuwa na uhakika wa kumteka mwanaume yeyote ambaye alikuwa akiniona kwa mara ya kwanza. Sasa kwa haya yote, sura yangu pamoja na umbo langu nzuri, bado tu Ibrahimu hakuona kabisa kwamba nilikuwa natakiwa kuwa msichana wake, anipende na kunithamini. Bado Ibrahimu hakuona kabisa kwamba nilikuwa ni msichana ambaye nilikuwa nastahili kutongozwa na mtu kama yeye. Bado kichwa changu kilikuwa na maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Niliendelea tu kumfikiria huyu Ibrahimu ambaye kila siku alikuwa ananifanya kuwa na presha kubwa, lakini bado hakuwa anaonekana kabisa kujali.
Kioo kilikuwa kinanitia moyo kwamba mimi nilikuwa ni mzuri. Na ni kweli kabisa mimi nilikuwa ni mrembo haswa kama warembo kutokea Njombe kule. Lakini ukimya wa Ibrahimu wa kutokutaka kunitongoza ukanifanya nizidi kujishangaa kila siku tu. Na kuna muda mwingine nilikuwa najitahidi sana kusoma makala mbalimbali za mapenzi ili kuona ni kwa jinsi gani unaweza kumtongoza mwanaume ambaye huyu wewe unampenda lakini yeye hakuambii kitu chochote, japo kwa macho yake alionyesha kila kitu. Ama mimi ndio nimtongoze nini? Lakini Yesu ameshindwa kunitongoza bwana. Kama vipi mimi namtongoza tu mimi mwenyewe? Nilizungumza vile. Sikutaka kushindwa kabisa. Inawezekana kabisa vitendo vyangu nilivyokuwa nikimfanyia havikutosha kabisa kumfanya nitongoze labda. Nilichokuwa nafikiria ni kwamba niongeze zaidi ujuzi wangu wa kumtega, na huko nilikuwa najipatia matumaini kwamba kuna siku atanitongoza tu. Ngoja tu niendelee naye. Kesho nitahakikisha kwamba lazima Ibra ananitongoza. Nitamwambia tuonane alafu ataona. Nilisha kujisemea tu vile na kurudi tena kitandani kulala, na huko nilikuwa naisubiria hiyo kesho. Usingizi ulikuwa ni mgumu kweli kweli kupatikana usiku ule. Nilikuwa naendelea tu kujigeuza geuza pale kitandani kama chatu ambaye amemeza mbuzi. Baadaye nilifanikiwa kupitiwa na usingizi. Muda ulikuwa umeshaenda sana. Kesho yake asubuhi nilipoamka tu, kitu cha kwanza kabisa alikuwa ni kuchukua simu yangu na kuanza kumwandikia message Ibra. Nilimsalimia na huko nilikuwa namuuliza kama alikuwa ameamka salama. Muda mfupi tu baadaye wa mimi kumtumia message, akanijibu na kisha akanipigia simu kabisa. Tulisalimiana vizuri kabisa na tena kuanza kusimulia na ndoto za kila mmoja. Japokuwa sikuwa nimeota ndoto yoyote usiku ule, lakini nikamdanganya tu Ibra kwamba nimeota nimelala naye kitanda kimoja kabisa. Ibra alicheka sana mpaka simu ilikatika. Niliendelea tu kumchokoza kwa meseji kwamba natamani ndoto yangu iwe ya kweli kabisa. Naye kaniambia kwamba eti ameota ananivisha pete ya uchumba. Baadaye akaniambia kwamba nikute pale kituoni Moroko kusudi anipatie lift kama kawaida. Haraka haraka nikaamka na kisha kwenda kujiandaa. Tofauti na siku nyingine, nilitumia muda mrefu sana leo hii nyuma ya kioo. Nilijipodoa na kujipulizia manukato mazuri ili kuzidi kumtega zaidi Ibrahim. Nilipomaliza nilitoka na kuanza kutembea taratibu kuelekea kituoni. Nimeshafika. Niliandika meseji na kisha kumtumia Ibra. Na sasa akanijibu kwamba yupo njiani, nimsubiria kwa dakika chache tu. Ni kweli kabisa, muda mfupi baadaye gari yake ilitokea. Ilikuwa ni Karina ile ile ilifika na kisha kupaki pale kituoni. Haraka haraka sasa mtoto wa kike nikalikimbilia gari na huko nilikuwa najitingisha mwenyewe. Ibra kanifungulia mlango na kisha nikaingia na kukaa pembeni ya siti yake. Tofauti na siku zote, niliamua kumfanyia Ibra vituko kwa makusudi kabisa. Nilimsalimia kwa kumbusu mdomoni pale pale. Hakuwa ametegemea kitendo kama hicho. Alibaki tu ameduaa kwa sekunde kadhaa na kisha alitabasamu na kunitazama usoni. Mbona unashtuka sana vipi? Sijazoea tu. Ibra alizungumza vile na huku alikuwa anajichekesha mwenyewe kwa aibu. Nikamwambia kwamba nitamfanya zoe tu. Alizidi kucheka. Na kwa jinsi nilivyokuwa nimependeza siku ile, Ibra akajikuta alikuwa anavutiwa kweli kweli kuendelea kunitazama, na huku alikuwa anaendelea tu kucheka cheka mwenyewe. Na mimi nilikuwa naendelea tu kumrembolea macho yangu mazuri na yakazidi kudata. Yaani leo mwenzako sina muda kabisa ya kusoma. Nilikuwa natamani kama na wewe pia ungekuwa na nafasi tuende sehemu tukatulie wawili tu mpaka jioni. Nilimchombeza vile Ibrahimu nikiwa nataka kumsikia atasema kitu gani. Kama kawaida, alicheka sana na kisha kuniambia kwamba hajazoea kabisa kutagia kwenye kazi. Kwani wewe hauna siku hata moja ambayo huu unaumwa jamani? Kawaambie tu kazini kwako kwamba unaumwa unaenda hospitali. Wakikubali ndio tunatafuta sehemu nzuri na kwenda kupumzika. Wewe kila siku kazi tu, kwani hauchoki? Ni umetoa wazo zuri sana. Unajua mpaka sasa nahisi macho yangu yameanza kupoteza uwezo wake wa kuona. Yaani kila siku mimi na kompyuta, mimi na kompyuta tu kama Felix Mwenda wa Simulizi Mix. Ngoja kwanza nikajaribu kudanganya kwamba naumwa ili kusudi wanipatie ruhusa ya kwenda hospitali. Alizungumza pale Ibra. Ilikuwa ni kauli ambayo ilinifurahisha mno.
Nikamsogelea na kisha kumbusu tena, akazidi kupagawa zaidi. Ni kweli kabisa tulikwenda mpaka kazini kwa Ibra. Mimi akaniacha ndani ya gari na kisha aliteremka na kuingia ndani ya benki hiyo ambayo hii alikuwa anafanyia kazi. Mara baada ya takriban dakika 3 nilimuona alikuwa anatoka. Mkononi alikuwa na karatasi. Akaja mpaka kwenye gari na kisha kuniambia kwamba alikuwa amepewa ruhusa ya kwenda hospitali, na sote tulifurahi na kugongeshana mikono tu. Tunaenda wapi sasa kupumzika? Twende kule Bichi Komba. Kwanza kule kumetulia, hakuna kelele kabisa kama huko Posta. Wewe mwenyewe utafurahi tu tukielekea kule. Nilimwambia vile Ibra kwa manjonjo kweli kweli. Alishindwa hata kukataa mkaka wa watu. Tulianza safari ya kuelekea Mbezi na huko njia nzima nilikuwa naendelea tu kumfanyia Ibra vituko kweli kweli. Tulifika Bichi Komba tukalipa na kuingia mpaka ndani kabisa. Tulikwenda kukaa sehemu tulivu kabisa na huko tulikuwa tunapigwa na upepo mwanana kabisa wa bahari. Kwa kuwa bado ilikuwa ni asubuhi, tulipata kifungua kinywa na kisha tuliendelea tu kupiga stories hapa na pale. Baadaye nikamwomba Ibra kwamba niende kuogelea kwenye swimming pool ambayo hii ilikuwa ndani ya hoteli hiyo ya kisasa kabisa. Alikubali, lakini nikawa namng'ang'aniza naye sasa kubali tuende kuogelea pamoja, jambo ambalo hakulikubali kirahisi kabisa. Kama unaona aibu kubadilisha nguo hapa, basi twende tukalipie chumba kule tukabadilisha nguo, alafu tunakuja kufurahia kwa pamoja. Tukichoka kuogelea sasa tunaenda kupumzika huko chumbani. Ama we haufurahi kuwa na mimi leo? Nilizungumza pale na huko nilikuwa nazidi kumtega zaidi Ibra. Akawa sasa nakubali kila kitu kama kondoo ambaye anapelekwa machinjioni tu. Tukarudi mapokezi ambapo Ibra akalipia chumba. Tulipanda ngazi na kuelekea kwenye chumba hicho ambacho tulikuwa tumeelekezwa na mhudumu. Nilijiapiza kabisa kwamba siku hiyo lazima nipate kile ambacho nahitaji kutokea kwa Ibra. Chumba kilikuwa ni nzuri kweli kweli. Kitanda kilikuwa kimetandikwa mashuka nadhifu kabisa na kupambwa kwa nakshi mbalimbali. Mimi ndio nilitangulia kujitupa kitandani. Haraka haraka nikavua blouse yangu ambayo nilikuwa nimeivaa na kubaki na sidiria tu. Nilimuona Ibra alikuwa anakudolea macho kwenye kifua changu ambacho hiki kilikuwa kimejaa vizuri mno. Na wewe vua basi tuelekee kuogelea. Na leo tutaogelea mpaka jioni kabisa. Tukichoka tunakuja kupumzika. Nilizungumza pale na huko nilikuwa naendelea tu kujilegeza mbele ya Ibra. Nilipoona na kuwa mzito, nilivua na sketi yangu ambayo nilikuwa nimeivaa. Nilibaki na taiti tu, umbo langu zuri likazidi kumfanya kaka wa watu apagawe. Sijisifii, lakini mwenzetu nimejaliwa mambo fulani hivi. Mwanaume yeyote aliyekamilika akiniona nikiwa kama nilivyokuwa siku hiyo, basi lazima tuke na mate ya uchu tu. Nilimsogelea Ibra ambaye bado alikuwa amedua tu pale pale ambapo alikuwa amesimama. Nilimfungua vifungo vya shati na kisha kulivua kabisa. Nilimfungua na suruali akabaki na bukta, na huku wasiwasi wake ulikuwa unaonekana dhahiri kabisa kwenye macho yake. Japokuwa Ibra kiumri hakuwa ni mtoto mdogo, inaonekana kabisa kwamba hakuwa ni mjuzi kabisa kwenye mambo ya kikubwa kama haya, kwa sababu Ibra nilikuwa namuona kwamba alikuwa anaogopa kila kitu, hata kunigusa tu alikuwa anaogopa. Nadhani ilikuwa ni kwa sababu ya malezi ambayo alikuwa amelelewa. Ibra, mimi nakupenda mwenzako, nimeshindwa kabisa kujizuia. Naomba nipunguzie mateso haya ndani ya mtima wangu. Napenda, nahitaji we mume wangu. Nilijitoa ufahamu mtoto wa kike na kuzungumza kwa sauti ambayo ilikuwa inatokea puani kabisa. Nilimkumbatia Ibra kwa nguvu na kumvutia kitandani na kuanguka pale kitandani. Mimi nilikuwa chini na Ibra alikuwa ananifuata kwa juu. Nikaanza vituko mtoto wa kike, na kwa kuwa nilikuwa nimeshamwona mwenzangu alikuwa na mgeni kabisa kwenye mambo kama hayo, basi mimi ndio niliamua kumuongoza. Taratibu alianza kuwa vile ambavyo mimi nilikuwa nataka awe. Nikaongeza mwembwe mtoto wa kike. Dakika chache baadaye wote tulikuwa kama tulivyokuwa siku tunaletwa duniani kwa mara ya kwanza. Ibra alikuwa anatweta kama ametoka kukimbia mbio ndefu za marathoni. Tuliendelea tu kupasha misuli moto kwa dakika kadhaa. Hatimaye kipenga kilipulizwa kuashiria kwamba pambano la kirafiki lisilo na jezi wala refa lianze. Na kilichonishangaza pale ni kwamba licha ya kwamba tayari mimi nilikuwa nimeshakanyaga mafuta na kilichobaki ilikuwa ni kuingiza gia tu kusudi gari lianze safari, lakini mwenzangu alikuwa anaonekana bado kabisa. Nilishangaa kweli kweli, kwa sababu sikuwa nimetegemea kwa muda wote ule ambao tulikuwa tunapasha misuli eti mwenzangu anaweza kuwa bado hajapashika misuli yake.
Ilibidi sasa nianze kazi nyingine ya kuhakikisha gari lake linapiga starter ili kusudi safari yetu ya huba iweze kuanza. Licha ya kutumia uzoefu wangu wote, lakini bado mwenzangu alikuwa vile vile tu. Hali hiyo ikaanza kunipatia wasiwasi kuhusu wanaume wake Ibra. Ibra mpenzi, vipi tena? Na hata mimi nashangaa tu, sijui ni kwa nini leo nimekuwa kama hivi, wakati kila siku asubuhi nikitoka kuamka mambo yanakuwa ni mazuri tu. Alijitetea vile Ibra, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa jinsi ambavyo alikuwa anajisikia aibu. Masikini Ibra alishindwa kabisa kudhihirisha wanaume wake mbele ya mrembo kama mimi. Na kuna muda nilikuwa najishtukia kwamba huenda sikuwa na vigezo vya kulifanya gari la Ibra lipige start. Lakini sasa niligundua kwamba haikuwa ni kweli, kwa sababu tangu mimi nianze kuijua michezo kama hii ya wakubwa, hakuna mwanaume hata mmoja ambaye alishawahi kutokewa na hali kama hii ambayo Ibra ilikuwa imemtokea siku ile. Nilikumbuka kitu ambacho nimeshawahi kukisoma kwenye kitabu kimoja cha saikolojia, kwamba hofu ambayo anaipata mwanaume hasa anapokutana na mwanamke mrembo kwa mara ya kwanza inaweza kumfanya akakosa kabisa nguvu na kushindwa kuonyesha wanaume wake. Nilikuwa naamini kabisa kwamba hiyo inaweza kuwa ndio sababu kubwa, kwa sababu tangu naingia na Ibra ndani ya chumba hicho, mwenzangu alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa na wasiwasi mkubwa ambao hakuweza hata kuuficha waziwazi. Nikajikuta nilikuwa namuonea huruma kabisa. Basi usijali kabisa mpenzi wangu, nimetokea kukupenda na kamwe sitokuacha kwa hali yoyote ile. Ngoja basi tupumzike kidogo na kisha tukaogelee, na tukimaliza tutarudi tena kujaribu. Nilimfariji vile Ibra, na huko nilikuwa nampapasa sehemu mbalimbali za mwili wake. Tuliendelea tu kujilaza pale kitandani, na huko nilikuwa najaribu kumdadisi Ibra maswali mbalimbali ili kusudi kumfanya arudi kwenye hali yake ya kawaida, kwa sababu kilichotokea pale kilionyesha kabisa kumwathiri kwenye akili yake. Nilijitahidi kadri ya uwezo wangu wote kumfanya aone kila kitu kwamba ni cha kawaida. Nikamuuliza kuhusu historia yake ya kimapenzi. Ibra akanishangaza kweli kweli aliposema kwamba tangu abalehe eti alikuwa hajawahi kabisa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamke yote, na kwamba mimi ndio nilikuwa ni mwanamke wake wa kwanza. Japokuwa sikuamini kabisa haraka jambo hilo, lakini baadaye nikaanza kuamini kwa sababu ni kweli kabisa Ibra alikuwa ni mgeni kabisa katika kila kitu. Tuliendelea tu kuzungumza mambo mbalimbali hapa na pale. Akaniambia kwamba wazazi wake walimlea katika misingi ya kidini, wakamwaminisha kwamba kukutana kimwili kabla ya kuoana ilikuwa ni dhambi kubwa mbele za Mungu. Akaniambia kwamba tangu akiwa kidato cha kwanza kabisa alikuwa anasoma shule za seminari, tena za wavulana watupu, jambo ambalo likamfanya iwe ni vigumu kabisa kukutana ama kuzoeana na wasichana mpaka alipohitimu kidato cha sita. Tuliendelea kuzungumza mambo mbalimbali, na huko nilikuwa naendelea pia kumfanyia vituko mbalimbali vya kimahaba. Kwa mbali sasa nikaanza kumuona alikuwa anasisimka, na kadri vile ambavyo nilikuwa nimeongeza mbwembwe ndivyo ambavyo alikuwa anazidi kuimarika kama mwanaume aliyekamilika vile ambavyo anatakiwa kuwa. Hali hiyo ilinifurahisha mno, kwa sababu sasa nilikuwa na uhakika kwamba ataikata kiu kali ya penzi lake ambayo nilikuwa nayo. Mtoto wa kike nilizidi kujituma kweli kweli. Ibra akafika kiwango ambacho nilikuwa nakihitaji mimi. Ingawa mapigo yake ya moyo yalikuwa na mwenda mbio, lakini hilo sikujali. Nikaendeleza tu utundu, na hatimaye sasa gari yake ilipiga stata, iliwaka na mambo yalikuwa ni mazuri. Sikutaka kupoteza muda. Haraka haraka pale pale mtoto wa kike nikajiweka sawa sawa kwa safari, nikamsaidia kuingiza gia ili kusudi gari ianze safari. Lakini ndani ya sekunde chache tu tayari Ibra alikuwa ameshatangaza kufika mwisho wa safari yake, jambo ambalo kusema kweli lilinikasirisha mno. Nilichokipata wala sikupata kama ambavyo mimi nilikuwa nimetegemea. Zaidi ilikuwa ni kwamba ya mateso makali mno ya hisia. Nikawa sasa na mlaumu Ibra kwa nini alikuwa ameamua kuniacha njiani peke yangu katika safari ile ambayo nilikuwa namsubiria kwa hamu. Lakini Ibra masikini hakuwa na jibu zaidi ya kujinamia tu kwa aibu. Ni hapo hapo sasa ndipo nilipogundua kwamba kumbe Ibra alikuwa na tatizo kubwa la upungufu wa nguvu za kiume, kiasi cha kukosa kabisa uwezo wa kukidhi kile ambacho mimi nilikuwa nakihitaji. Japokuwa aliniudhi, lakini kwa upande mwingine nilimwonea sana huruma Ibra na kujiapiza kwamba lazima nimsaidie. Ibra nilimwona kabisa siku hiyo kutokuwa na furaha, na hakuna tena kilichoendelea mahali pale. Hata ule ugonjwa alioenda kuongopa kazini kusudi apate ruhusa, basi aliupata pale pale.
Hamu tena ya kuendelea kubaki hapo iliniishia. Lakini kwa sababu ya kupoteza muda ikanibidi sasa nimlazimishe Ibra kubaki pale. Ni kweli tulibaki mpaka muda wa kuruhusiwa chuoni ulipofika. Tuliondoka ambapo Ibra alipitia hospitali na kuchukua vipimo kadhaa vya geresha kazini na kisha tuliondoka. Na kwa kuwa muda wa kurejea nyumbani kutokea chuo ulikuwa umefika, niliamua kurejea nyumbani. Ibra kaniacha pale Moroko na kisha kuondoka nyumbani kwake. Usiku wa siku ile nyumbani nilikuwa na mawazo kweli kweli, hasa kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea siku ile. Nilikuwa namuonea huruma sana Ibra na nikajiapiza kwamba lazima nimsaidie tu. Basi baadaye niliamua kumtafuta Ibra kwenye simu. Alipokea simu yake lakini hakuonekana kuwa kawaida kabisa siku ile. Tulizungumza mengi sana na nilichofurahia ni kwamba Ibra akaniomba kesho asubuhi atanifuata Moroko pale na kunipeleka nyumbani kwake. Nilifurahia sana swala hilo kwa sababu nilikuwa naamini kwamba ndio itakuwa ni nafasi nzuri ya Ibra kujiuliza na kufanya vyema. Japo usiku ule haukuwa ni mzuri kabisa kwangu, lakini nikajitahidi sana kulala kusudi kukucha haraka niwahi kuonana na Ibra. Asubuhi na mapema ya siku hiyo niliwahi kuamka na kufanya kazi za pale nyumbani vizuri. Mara baada ya kumaliza nilijiandaa na kisha kumpigia simu Ibra kumweleza kwamba niko tayari. Aliniambia kwamba nimsubirie pale Moroko ananifuata. Basi nikajikongoja mdogo mdogo na kuelekea barabarani, na huko nyumbani nilikuwa nimeaga kwamba nilikuwa naelekea chuo. Nilifika Moroko kituoni na kweli kabisa mara baada ya dakika kama 15 mbele nikaliona gari la Ibra likiwasili maeneo yale. Niliacha tabasamu na huko nilikuwa naitazama gari ile kwa macho ambayo haya yalikuwa yanaonyesha hamu ya kutaka kukutana na Ibra kwa siku ile. Akanifikia na kisha kusimamisha gari. Nikatembea kimikogo nikiwa nazunguka upande wa pili wa gari. Nikaufikia mlango na kisha kujitoma ndani. Nikajiketisha pembeni mwa Ibra nikaufunga mlango na kwa nilikuwa naachia tabasamu tu. Mambo. Nilipokea salamu hiyo kutokea kwa Ibra ambaye huyu alikuwa anaonekana kuwa na aibu fulani hivi. Nadhani hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kile ambacho kilikuwa kimetokea jana kule hotelini. Safi tu mpenzi, unaendeleaje? Naendelea vizuri tu, alizungumza vile na huku alikuwa anaacha tabasamu hafifu. Aliwasha gari na kisha kuingiza gia. Safari ya kuelekea nyumbani kwake ilianza. Lakini kabla ya kuelekea nyumbani kwake tulipitia kwenye mgahawa mmoja wa kisasa kabisa na kujipatia kifungua kinywa. Mara baada ya kujipatia kifungua kinywa hicho tuliondoka kuelekea nyumbani kwake. Umbali mfupi baadaye tulifanikiwa kuingia ndani ya geti la mjengo fulani ambao huu kwangu nilikuwa nauona kwenye TV peke yake. Mpaka tunazama ndani humo bado nilikuwa siamini kabisa kama nilikuwa nimeingia ndani ya mjengo wa namna ile. Basi aliweka gari kwenye sehemu maalum ya kupaki kwenye mjengo ule na kisha alizima injini na kuniamuru tushuke. Alianza yeye kushuka kwenye gari ambapo alizunguka upande wa pili na kunifungulia mlango mimi. Akauomba mkono wangu na kisha kumpatia. Akaniondosha taratibu na kisha kunikumbatisha katika mwili wake, na kwa mkono wake mmoja alikuwa ameutua kwenye kiuno changu. Aliliacha tabasamu wakati nyuso zetu zilikuwa zinatazamana pia. Na mimi nikalipokea tabasamu hilo kwa tabasamu pana pia. Moyoni nilikuwa nimefarijika sana kwa kitendo ambacho alikuwa amekifanya. Nilikuwa nahisi huenda Ibra alikuwa amejiandaa vizuri kunionyesha makali yake kufuta lile kosa la jana. Ibra, hapa ni nyumbani kwako kwani? Nikajikuta nilikuwa nakimbilia swali kama hilo. Ndio. Ni pazuri. Ibra aliacha tabasamu tu bila kuzungumza neno lolote ile. Aliufunga mlango wa gari lile ambalo mimi nilikuwa nimetokea na kuanza kuniongoza kuelekea ndani. Tuliingia mpaka ndani kabisa ya mjengo ule na kuniamuru niketi kwenye moja kati ya sofa pale sebuleni. Lilikuwa ni sofa fulani ambalo lilikuwa na manyoya na kufanya ukikalia wala makalio yako yasiumie. Ilikuwa ni raha kweli kweli kwa sababu hata ukikalia bila nguo huwezi kuhisi kama hauna nguo. Basi akaniacha sebuleni pale na kisha kuelekea katika moja kati ya chumba, na huko alikuwa ananiambia kwamba nimpatie dakika chache tu anakuja. Nilimsubiri naye sasa aliondoka. Nilibaki nikiwa natazama tazama tu mandhari katika eneo hilo. Baadaye nilimuona alikuwa anatoka na huko alikuwa kifua wazi na huko alikuwa amejifunga taulo tu. Akaja mpaka pale ambapo nilikuwa nimekaa mimi, akanishika mkono na kuniinua. Taratibu sasa tukawa tunaelekea chumbani na huko nilikuwa naendelea kushangaa mandhari mazuri mle ndani. Tuliingia kwenye chumba kizuri mno kusema ukweli cha Ibra.
Kilikuwa kimepambwa, utafikiria ndani yake alikuwa anaishi mtoto wa mfalme. Kulikuwa na kitanda kikubwa mno, nadhani hata 6 kwa 6 ilikuwa ni kidogo. Juu yake kulikuwa na mashuka mazuri pamoja na mapambo ya kila aina. Upande wa kulia kulikuwa na bafu la kisasa kabisa ambalo hili ndani yake kulikuwa na jacuzzi. Sijui kama wengi tunalifahamu jacuzzi likoje, kwa sababu hata mimi ukiachilia mbali kusikia tu kwa watu na kuona kwenye TV, lakini siku hiyo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kuliona pamoja na kulitumia. Upande wa kushoto kulikuwa na seti ya muziki, yani music system, zile ambazo zinauzwa zikiwa zimekamilika kila kitu. Ukutani kulikuwa na TV kubwa kama ile ambayo tumeiacha pale sebuleni. Hapo sijaeleza kuhusu mapambo mbalimbali ya kisasa pamoja na vifaa vingine vidogo kama meza ya kujipambia, yani dressing table, ambayo sijawahi kabisa kuiona sehemu nyingine yoyote ile. Karibu sana mama, jisikie uko nyumbani kabisa, alizungumza pale Ibra, na huku alikuwa ananionyesha kwa ishara kwamba nikae kwenye sofa za kisasa ambazo hizi zilikuwemo ndani ya chumba kile. Mtoto wa kike kwa mashauzi, wala sikutaka kukaa kwenye sofa. Nikajitupa kitandani na kujiachia kwa raha zangu mwenyewe. Ngoja basi nikaoge na kuja sasa hivi, alizungumza pale Ibra, na huku alikuwa anaelekea kule kwenye jacuzzi. Aliponiacha nikawa sasa na kazi ya kuchunguza vizuri mandhari ya mle ndani. Ama kwa hakika hapa duniani kuna watu wanaishi maisha utafikiria wako peponi kabisa. Muda mfupi baadaye sasa Ibra karudi na kuja pembeni yangu pale kitandani. Tukawa sasa tunapiga stories hapa na pale na kumziki laini ulikuwa unaendelea tu kutuburudisha. Yaani sikuwa natamani kabisa kuondoka mle ndani. Nilikuwa natamani kama Ibra ndio au ameshanioa nijilie raha mtoto wa kike mie. Basi kama ilivyokuwa kawaida yangu pale ambapo nakuwa na Ibra, nilianza kumchokoza kwa sababu bila hivyo nilijua kabisa kwamba tunaweza kukaa mpaka muda wa kuondoka bila Ibra kunigusa chochote kuhusu mambo yake kubwa. Basi mimi ndio nikaanza uchokozi. Muda mfupi baadaye sasa sote tulikuwa kama tulivyokuja duniani. Mtoto wa kike nikawa sasa najitahidi kuonyesha mbwembwe ili kusudi gari la Ibra lipige start haraka tuanze safari ya huba kama ilivyokuwa jana yake tu. Licha ya mimi kujitahidi sana kadri ya uwezo wangu wote kumpasha moto, lakini bado mwenzangu alikuwa baridi vile vile. Nikaongeza utundu, lakini wapi, Ibra alikuwa amelala doro vile vile, jambo ambalo likaanza kunipandisha hasira taratibu, kwa sababu mateso ya hisia ambayo nilikuwa nayapata yalikuwa hayaelezeki kabisa. Kwani una tatizo gani Ibra wangu? Nilizungumza vile na huko nilikuwa namkumbatia kwenye kifua changu ambacho kilikuwa kimesheheni vilivyo. Akawa sasa anapumua kwa nguvu tu kama dume la mbuzi akiwa amekosa kabisa cha kujibu. Hebu naomba basi jitahidi kupunguza hofu ndani ya moyo wako. Mimi ni wako tu Ibra kwa hali yoyote ile. Na kwamba utulie mpenzi wangu, nipatie raha. Nilizungumza vile na huko nilikuwa nasikiliza mapigo yake ya moyo ambayo haya ama kwa hakika yalikuwa yakimwenda mbio kweli kweli. Kidogo sasa kauli yangu ilianza kumsaidia. Alishusha pumzi ndefu na kwa mbali nikaanza kuhisi kwamba anakaribia kuwa kama vile ambavyo mimi nilikuwa nataka awe. Niliendelea tu kujituma mtoto wa kike. Pale ambapo nilikuwa natakiwa kugani nilifanya vile kisawasawa. Tenzi zote za mahaba nikazimaliza. Taratibu sasa nikaanza kusikia gari la Ibra lilikuwa linataka kupiga stata. Niliongeza kasi na muda mfupi baadaye kweli kabisa gari ikawaka. Nilifurahia mno kumuona akiwa katika hali kama ile. Sikutaka kupoteza muda kabisa. Nilimsaidia kuingiza gia kwa haraka na safari ya huba ikaanza, na huku nilikuwa na papara kuliko kawaida. Masikini Ibra, kabla hata sijaanza kuhisi chochote, alikuwa ameshatangaza kufika mwisho wa safari yake. Akaniacha nikiwa na hali mbaya kuliko hata jana yake, kwa sababu sikufaidi chochote kama vile ambavyo mimi nilikuwa nimetegemea. Kweli waliosema kwamba mkamia maji hayanywi hawakukosea kabisa. Nilishindwa kabisa kuyanywa. Nilibaki na kiu yangu vile vile tu. Hata hivyo sikutaka kabisa kumlalamikia kama jana yake kwa kuogopa kumuumiza kisaikolojia. Nikajilaza pembeni na huku nilikuwa naendelea tu kugulia ndani kwa ndani. Haraka haraka Ibra aliamka na kisha kwenda tena bafuni na mimi nikainuka na kuanza kumfuata. Rudi kwanza usubirie mpaka mimi nimalize, alizungumza pale Ibra, na huku alikuwa anaonyesha aibu zilizokuwa zimepitiliza kabisa. Ninavyojua mimi wanawake ndio huwa na aibu hasa wanapokuwa mbele za wanaume. Lakini sasa mbona kwa Ibra ilikuwa ni kama tofauti? Eti yeye ndio alikuwa na aibu mbele yangu mimi?
Kwa kuwa nilikuwa nimeshajiapiza kwamba nitamsaidia, sikuhitaji kabisa kufanya kama vile ambavyo yeye alikuwa anataka. Niliingia naye bafuni na kisha kumsihi anizoe, kwa sababu mimi ndio nilikuwa na mke wake mtarajiwa na hakuwa na sababu yoyote ya kuniogopa wala kunionea aibu. Akaniongoza mpaka kwenye jakuzi, aliseti maji ya uvuguvugu na kisha tuliingia na kujilaza kwenye maji ya uvuguvugu. Raha ambayo nilisikia kuoga kwenye jakuzi ikanisahaulisha kwa muda machungu yangu yote ambayo nilikuwa nayo. Nikawa sasa nafurahia harufu nzuri ya sabuni maalum ambayo hii ilikuwa imewekwa kwenye maji hayo na kutoa povu ambalo hili lilikuwa linanukia vizuri mno. Tukawa sasa tunacheza na Ibra na huku alikuwa anaendelea tu kunihisi kwamba nisimkimbie kutokana na udhaifu ambao alikuwa nao, bali nimsaidie kama ambavyo nilikuwa nimeahidi kwamba nitamsaidia. Nilimwambia kwamba wala sio na wasiwasi wowote. Tuliendelea tu kuzungumza mambo mengi kuhusu maisha yetu ya baadaye. Baada ya takriban nusu saa ya kula raha kwenye jakuzi, tulitoka na kisha kurudi tena kitandani. Na kwa kuwa sasa Ibra alikuwa ametulia kabisa kimawazo na hakuwa tena na hofu na mimi, nikajaribu tena bahati yangu sasa. Angalau safari hii alijitahidi kidogo kwa sababu hakuchelewa kabisa kupiga stata, lakini ilikuwa ni kama vile mara zote tu. Ndani ya sekunde chache tu tayari alikuwa ameshamaliza kila kitu. Sikumbuki hata kama dakika moja ilipita. Lakini hapo ndipo nilipogundua kwamba ukiachilia mbali hofu, lakini pia Ibra alikuwa na tatizo kubwa. Sikutaka kuonyesha dalili yoyote ya kukasirishwa naye. Nikajilaza pembeni na kuendelea tu kutafakari namna ya kumsaidia kuondokana na hilo tatizo. Wakati mimi nikiendelea kuwaza yote, mwenzangu kumbe alikuwa ameshalala, alikuwa na koroma. Alikuja kuzinduka baadaye sana na kunikuta nilikuwa nasikiliza muziki laini kabisa. Japokuwa alikuwa na upungufu ule, lakini mwenzenu nilijiapiza kwa vyovyote vile itakavyokuwa, basi lazima niolewe na Ibra tu ili kusudi niendelee kuyafaidi maisha. Vipi mpenzi wangu? Alizungumza pale Ibra mara baada ya kuzinduka kutokea usingizini. Nikamjibu na huku nilikuwa namkumbatia kwa kumbusu kwa mahaba. Tukawa sasa tunapiga stories hapa na pale, na huku Ibra alikuwa anaonyesha kuwa na furaha kweli kweli. Japokuwa moyoni nilikuwa najisikia vibaya sana kutokana na yale mateso ambayo nilikuwa nayapata, lakini sasa nilikuwa najitahidi kuvaa uso wa tabasamu kusudi nisimkwaze Ibra. Tuliendelea tu kupiga stories hapa na pale. Baadaye nikamwambia kwamba tuamke kusudi tuandae chakula cha mchana. Wala usipate shida kabisa. Mimi huwa nakwenda pale nje, kuna mgawa mzuri sana kwa ajili ya kula, wala usijali. Alizungumza pale Ibra. Tukaamka na kisha kuenda tena kuoga na kisha tukajiandaa na kutoka mpaka nje kabisa. Tuliingia kwenye gari la Ibra ambapo mlinzi alitufungulia geti. Tulitoka na kuelekea kwenye mgawa mmoja wa kisasa kabisa ambao huu ulikuwa ni mtaa kama watatu kutokea pale nyumbani kwa Ibra. Tulishuka na kisha kuingia ndani. Nilibaki na shangaa shangaa tu kwa sababu wateja wengi kwenye mgawa wale walikuwa ni wazungu, wa China, Wahindi na watu wa mataifa mbalimbali. Tukatafuta sehemu tulivu na kisha tulikaa. Mhudumu alikuja na kisha kutuuliza tulichokuwa tunahitaji. Nilipewa menyu na kisha kuisoma vizuri, lakini licha ya kuisoma menyu ile sikuelewa chochote kile. Nilimgeukia Ibra ambaye huyu aligundua kile ambacho kilikuwa kinanitatiza. Namba chicken masala, aliagiza pale Ibra. Na muda mfupi baadaye sasa sahani mbili za chips kuku zililetwa zikiwa na vikorombwezo kibao. Aliagiza na juisi ambayo yule mhudumu alituletea pia. Tukaanza kula na huku tulikuwa tunapiga stories hapa na pale. Taratibu sasa nilianza kumzoea Ibra. Mapenzi yangu kwake yalikuwa yanazidi kuongezeka maradufu, na huku moyoni nilikuwa najiapiza kwamba nilikuwa na jukumu kubwa la kuhakikisha namsaidia Ibra ili kusudi awe na mwanaume aliyekamilika kama walivyo wanaume wengine. Mara baada ya kumaliza kula sasa tuliondoka na kurudi kwenye gari. Ibra kawasha na safari ya kurudi nyumbani kwake ilianza. Ama kwa hakika siku hiyo nilienjoy kweli kweli vya kutosha, kwa sababu kiukweli kila kitu kilikuwa ni kigeni kabisa kwangu. Kutoka kula kwa mama ntilie nikiwa chuoni, ama kula chakula cha kawaida kabisa nyumbani kwetu, hadi kuja kula kwenye mgahawa mmoja na wazungu na watu wa mataifa mengi. Ama kwa hakika nilikuwa najiona mwenye bahati ya kipekee kabisa. Tulirudi mpaka nyumbani kabisa kwa Ibra, tukateremka kwenye gari na kuingia ndani, lakini safari hii tulikaa sebuleni tu.
Tuliendelea kupiga stori za hapa na pale, na huku tulikuwa tunasikiliza muziki na kuangalia movie mpaka ilipotimu saa 10 hivi za jioni. Naomba nisindikize basi nirudi nyumbani kwa sababu muda wa kutoka chuo umeshafika. Nilimwambia vile Ibra ambaye huyo wala hakuwa na yana. Aliingia chumbani kwake na mara baada ya muda akarudi akiwa na noti kadhaa za shilingi 10,000 mkononi. Zilikuwa ni noti mpya kabisa. Akanipatia na kuniambia kwamba eti zitanisaidia matumizi yangu madogo madogo. Nilimshukuru sana Ibra. Nilimkumbatia mwilini na kumbusu kwa mahaba, na huku nilikuwa siamini kabisa macho yangu. Tulitoka mpaka nje kabisa na kuingia kwenye gari lake. Kabla hatujatoka akanitambulisha kwa mlinzi na kumwambia kwamba nitazame vizuri ili kusudi siku nyingine hata kama yeye hayupo asiweze kunikataza kuingia mimi pale ndani. Mlinzi aliitikia kwa heshima na huku alikuwa ananipatia mkono na kuacha tabasamu pana. Tukatoka na safari ya kurudi nyumbani ilianza. Tofauti na siku zote. Siku hiyo Ibra akanipeleka mpaka karibu kabisa na nyumbani kwetu. Akaniambia kwamba alikuwa anahitaji kupafahamu nyumbani kwetu hata kwa mbali, ili kusudi hata siku nyingine akitaka kuja asiishie kituoni Moroko tu kama vile ambavyo anafanya siku zote. Ni kweli kabisa, nilimuonyesha nyumba yetu kwa mbali, akafurahia sana na kunikumbatia tukiwa kwenye gari. Akanibusu na mimi nikafanya vile vile. Tuliagana na kisha nikashuka kwenye gari na kuanza kutembea kwa maringo kuelekea nyumbani. Ibra aligeuza gari lake na safari ya kurudi nyumbani kwake ilianza. Na mimi nilikwenda mpaka nyumbani, na huku kila mtu alikuwa anajua kwamba nilikuwa nimetoka chuo, na kumbe mwenzao nilikuwa na mambo tofauti kabisa siku ile. Japokuwa Ibra hakuweza kabisa kukidhi haja zangu, lakini kiukweli kabisa siku hiyo alinifurahisha sana kwa mambo yote ambayo alikuwa amenifanyia tangu asubuhi na kunifanya nijihisi kwamba ni mtu special kweli kweli kwake. Nilipoingia ndani nilikwenda moja kwa moja chumbani kwangu na kujifungia, na huku nilikuwa natoa visingizio kwamba kazi za chuo zilikuwa zimenichosha sana siku ile. Hakuna hata mmoja pale nyumbani aliyekuwa amenitilia wasiwasi, sio mama wala sio wadogo zangu, wote waliniamini. Nikiwa chumbani kwangu sasa, nilikuwa naendelea tu kuvuta kumbukumbu ya mambo yote ambayo yalikuwa yametokea siku ile. Muda wote tabasamu pana lilikuwa limetawala tu kwenye uso wangu. Hata hivyo, furaha yangu ilitibuka nilipoanza kufikiria tatizo kubwa ambalo Ibra alikuwa nalo, tatizo la kukosa nguvu za kiume. Nimeshawahi kusikia kwa waganga wa kienyeji kwamba wanatibu tatizo kama ile. Isitoshe pia kule mjini nikiendaga chuo huwa naona kabisa mabango mengi ya waganga wa kienyeji wanasema kwamba wanaweza kutibu tatizo la nguvu za kiume. Ngoja kwanza kesho nikienda chuo nitalifanyia kazi. Nilikuwa nawaza vile na kisha nikashusha pumzi ndefu. Mara mlango wa chumbani kwangu uligongwa. Alikuwa ni mdogo wangu ambaye alikuwa amekuja kuniita kwa ajili ya kwenda kujumuika na familia yangu kupata chakula cha jioni. Nilijiandaa vizuri na kisha kutoka mpaka sebuleni ambapo nilimsalimia baba ambaye huyo muda ule ndio alikuwa akirejea kutokea kwenye shughuli zake. Nasikia leo mmegoma pale chuoni kwenu, vipi, kulikuwa na tatizo gani? Baba akaniuliza swali kama hilo lililonifanya moyo wangu ulipuke kwa kishindo, kwa sababu mimi kwa siku ile sikuwa najua chochote ambacho kilikuwa kimetokea kule chuo, kwa sababu mimi sikuwa nimekwenda chuoni kama ambavyo nilikuwa nimeaga, bali kutwa nzima nilikuwa nimeshinda nyumbani kwa mpenzi wangu tu Ibra. Nilibabaika kidogo, lakini baadaye nikajikaza kisabuni na kutoa jibu ambalo hata sikuwa na uhakika nalo kabisa. Ama tatizo ni mengi tu baba, lakini tatizo kubwa zaidi ni uongozi. Kweli kabisa. Unajua mahali kama uongozi ni mbovu, kila kitu kinakwenda ovyo kabisa. Lakini pia nimesikia kwamba bodi ya mikopo nayo imejaa urasimu sana. Hii serikali yetu sijui inaelekea wapi yani. Baba alikuwa anazungumza pale na huko tulikuwa tunaendelea tu kupata chakula taratibu. Sikutaka kuongeza neno kwa kuogopa kutibua mambo, mwisho ibainike kwamba eti sikuwa na chuoni. Kwa bahati nzuri muda ule ule sasa taarifa ya habari ilikuwa inaendelea kwenye TV. Ni kweli kabisa wanachuo wenzangu walikuwa wanaonyeshwa, walikuwa wanaandamana na huku walikuwa na mabango ambayo haya yalikuwa na ilani bodi ya mikopo kwa kuchelewesha mikopo yao. Moyo wangu ukanilipuka mno na mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanakwenda kwa kasi kweli kweli. Nilikuwa najua pengine labda pengine nitakuwa nimeumbuka. Kwa bahati nzuri sasa baba hakutaka tena kuendelea na kuhoji kuhusu mambo ya chuoni mpaka taarifa ile ya habari ilipoisha kabisa. Tuliendelea tu kula na huko tulikuwa tunazungumza mambo mbalimbali ya kifamilia.
kama ambavyo ilikuwa kawaida yetu ya kila siku. Tulipomaliza kula kama kawaida yangu, sikuhitaji tena kuendelea kukaa pale sebuleni. Nilielekea chumbani kwangu ambako nilijifungia mlango na kuendelea tu kutafakari mambo mbalimbali, na hisia juu ya Ibra zilikuwa zinaendelea tu kuniteka akili yangu. Matatizo ambayo alikuwa nayo ya upungufu wa nguvu za kiume niliona kama ni jambo ambalo liko ndani ya uwezo wangu kabisa, na nikajiapiza kabisa kwamba kesho yake nitakapokwenda chuo nitakuwa makini kweli kweli kuchukua namba za simu kwenye mabango mengi ya waganga wa kienyeji ambayo haya yametapakaa karibia kila kona mjini. Haiwezekani kabisa wote washindwe kumtibu mpenzi wangu Ibra. Nimeshakula kiapo cha kumsaidia na nitahakikisha kabisa namsaidia katika hilo. Niliwaza vile na huko nilikuwa naukumbatia mto wangu na kujigeuza geuza huko na kule. Nilikuwa nimevaa nguo nyepesi ya kulalia. Narudia tena kusema kwamba sijui niite ni tamaa, ushamba ama ni mapenzi, kwa sababu mwenzenu nilikuwa naona kabisa kwamba ni bahati ya mtende kuota jangwani. Eti kukutana na Ibra na tamai kumteka mpaka amekubali kwa mpenzi wangu. Nilikuwa najua na kwamba ilikuwa ni bahati kweli kweli, licha kwamba alikuwa na matatizo kama hayo. Nilipofikiria utajiri mkubwa aliokuwa nao pamoja na maisha hadhi ya juu ambayo alikuwa anaishi, nikajikuta nilikuwa nazidi kupagawa zaidi. Lazima tu nitakuwa mke wake wa ndoa mimi. Lazima nasema. Nilizungumza pale na huko nilikuwa naendelea tu kujigeuza geuza pale kitandani. Uzalendo ukanishinda kabisa. Nilichukua simu yangu na kisha kumpigia simu Ibra. Nilikuwa nataka kusikia japo sauti yake kidogo. Simu iliita mara ya kwanza mpaka ilikatika bila kupokelewa. Sikukata tamaa, nikapiga tena simu ile. Kwa bahati nzuri Ibra alipokea simu, lakini sauti yake ilikuwa na uchovu mno. Nikamuuliza kulikoni? Nilikuwa nimelala tu mpenzi wangu, unajua tangu muda ule niliporudi nimelala tu. Najihisi kama nina uchovu sana. Alizungumza vile Ibra. Nikamwonea huruma kwa sababu nilijua kabisa ni kwa nini alikuwa amechoka vile. Ule mchezo wa kikubwa ulikuwa umemmaliza kabisa nguvu. Japokuwa hakuwa amefanya chochote cha maana, lakini alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amechoka mno. Basi sawa, nikuache upumzike mpenzi wangu. Utakapoamka hata kama ni saa 6 za usiku, basi naomba nipigie, kwa sababu sitapata usingizi kabisa bila kusikia sauti yako. Nilimwambia vile Ibra kwa sauti ambayo alikuwa anatokea puani kabisa. Alicheka sana na kuniambia kwamba hakuwa amechoka kiasi cha kushindwa kabisa kuzungumza na mimi kwenye simu. Tukaanza kupiga stori za hapa na pale. Safari hii Ibra alionekana kuanza kujiamini mbele yangu tofauti na vile ambavyo alikuwa mwanzo. Tulizungumza mambo mengi sana kuhusu familia yake na maisha yetu ya baadaye. Ni kweli kabisa unanipenda Ibra? Ya, nakupenda sana Flaviana wangu. Na nimeshakwambia kabisa kwamba wewe ndiye mwanamke wa kwanza kabisa katika maisha yangu, na sijawahi kabisa kupenda kama ambavyo nimekupenda wewe. Niamini katika hilo. Ni kweli kabisa utanioa ama unataka kunichezea tu? Lazima nikuoe Flaviana. Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu kwa sasa. Ibra alikuwa anazungumza vile kwa hisia kweli kweli. Nikajikuta nilikuwa nasisimka mwili mzima na kutamani kurukaruka kwa furaha ambayo nilikuwa nayo. Basi tuliendelea tu kuzungumza mpaka usiku sana. Naomba nieleweke jambo moja kwamba japokuwa sikuwa na mazoea ya kuzungumza na simu kwa muda mrefu, hasa nyakati kama hizi za usiku, lakini kwa Ibra nilikuwa ni kama ni mjinga tu, kwa sababu wakati mwingine tulikuwa tunazungumza hata saa 2 mfululizo na sikuwahi kabisa kuchoka kuisikia sauti yake nzuri. Baadaye sasa tuliagana na kisha kutakiana usiku mwema na kisha tulilala. Nilipokuja kuzinduka tayari ilikuwa ni asubuhi. Jambo la kwanza kabisa kabla sijatoka kitandani ilikuwa ni kumpigia simu Ibra na kumjulia hali. Alifurahia kweli kweli kusikia sauti yangu na kisha akaniambia kwamba nikimaliza kujiandaa nimsubiria na kuja kunichukua kama kawaida. Mtoto wa kike nilielekea bafuni ambako nikajipika sopsop na kisha nikarudi tena chumbani kwangu ambako nilitumia muda mrefu nyuma ya kioo kujipamba ili kusudi tu nizidi kumchanganya Ibra wa watu. Nilichagua nguo zangu nzuri ambazo huwa sizivai mara kwa mara. Nilipohakikisha nimependeza vizuri kiuhakika, nilimalizia kwa kujipulizia na manukato mazuri na kisha nikachukua simu yangu na kumpigia Ibra. Nilimwambia kwamba niko tayari.
Akaniambia kwamba yuko njiani nimsubirie pale pale nyumbani. Atakuja mpaka pale ambapo amenishusha jana yake jioni. Ni kweli kabisa, dakika kadhaa mbele akanipigia simu na kuniambia kwamba ameshafika. Nikatoka na kumwaga mama kwa sababu tayari baba alikuwa ameshaondoka kwenda kazini. Nilitoka na kisha kutembea haraka haraka kwenda kule nje. Wow, umependeza kweli leo, Ibra alizungumza vile na huku tabasamu pana lilikuwa limechanua kwenye uso wake. Mtoto wa kike nikavimba kichwa. Akanikumbatia kwa mahaba kweli kweli. Bila hiana nikambusu na kisha tukaingia ndani ya gari. Na muda mfupi baadaye tuliondoka kuelekea huko posta. Njiani tulikuwa tunapiga stories hapa na pale mpaka tulipofika posta. Kama kawaida Ibra akanipeleka mpaka chuoni na kisha tukaagana, na huko alikuwa ananiachia noti mbili nyekundu eti za lunch. Nilimshukuru kweli kweli na kushuka kwenye gari. Nikawa sasa natembea kwa kujitingisha kuelekea chuoni, na huko nilikuwa najua kabisa kwamba lazima Ibra ananitazama tu. Sikukosea. Nilipogeuka nyuma na kweli kabisa nikamuona Ibra alikuwa ameganda pale pale. Macho yake alikuwa ameyakodoa kunitazama tu sehemu zangu za nyuma ambazo hizi zilikuwa sio haba. Macho yetu yalipogongana kila mmoja alitabasamu tu. Nilimpungia mkono kwa mbali akawasha gari na kuondoka. Na kwa kuwa nilikuwa nimewahi sana chuoni siku ile, niliingia na kisha kuweka daftari zangu na kisha nikatoka na kuingia mitaani kuanza kuifanya kazi ambayo hii nilikuwa nimeipanga kufanya tangu jana yake, kwamba nitazunguka kutafuta mabango ya waganga wa kienyeji na kuchukua nambari zao za simu kwa lengo la kutaka kumsaidia Ibra wangu ili kusudi na yeye awe mwanaume aliyekamilika kama wanaume makini kutokea Njombe kule, kutokana na utitiri wa mabango ya aina hiyo. Wala sikupata shida kabisa. Dakika 10 tu baadaye tayari nilikuwa na namba ambazo hazikuwa zinapungua 6. Kila mganga alikuwa anajitaba kwamba alikuwa na uwezo wa kumrudishia heshima mwanaume yeyote yule. Halo, samahani, wewe ni Dr. Agugu kutokea Sumbawanga? Ndiyo binti, ulikuwa unasemaje? Samahani, mimi nina mume wangu ambaye ana matatizo ya nguvu. Nimeona bango lako ndio maana nimekupigia, nataka unisaidie. Nilizungumza vile na mganga wa kwanza kabisa ambaye huyu alinihakikishia kwamba hilo ni jambo dogo kabisa kwake. Njoo naye hata leo hii nimshughulikie, hilo ni tatizo dogo kabisa kwangu. Alizungumza vile mganga huyo kwa uchangamfu kweli kweli. Nikashusha pumzi ndefu na kumshukuru, na huko nilikuwa naahidi kumpeleka Ibra jioni ya siku ile ile. Akanielekeza kwamba ofisi zake ziko mtaa wa Jangwani pale Kariakoo. Mara baada ya kumaliza kuzungumza na mganga huyo sasa wa kienyeji, nikashusha pumzi ndefu na kuanza kufikiria namna nitakavyomshawishi Ibra ili kusudi aweze kukubaliana na wazo langu hilo. Nilitafakari kwa muda na kisha nilipiga moyo konde na kumpigia simu Ibra. Simu iliita kidogo na kisha ilipokelewa. Nikamwambia kwamba jioni akitoka kazini kuna sehemu nilikuwa nahitaji anishirikize. Wala sikumwambia kabisa kwamba tunakwenda wapi na kufanya kitu gani. Akakubali vizuri kabisa bila kipingamizi. Na kwa kuwa jana yake wanachuo wenzangu walikuwa wamegoma, yani walikuwa na maandamano, basi siku hiyo hakuna hata mwalimu ambaye alikuwa ameingia darasani. Hata wanachuo wengi walikuwa wamezagaa tu nje kwenye bustani za maua. Na kwa kuwa mimi nilikuwa na kazi nyingi, nilipomaliza nilitulia tu darasani kuisubiria hiyo jioni. Je, Flaviana atafanikiwa kumpeleka Ibra kwa mganga? Na kama atafanikiwa kumpeleka, ataweza kupatiwa ufumbuzi wa tatizo lake la nguvu za kiume? Hii ni simulizi ambayo Flaviana Joel anatusimulia. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kutubu Kwangu. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.